Mipira ya kwanza ilitengenezwa kutokana na kibofu cha mkojo cha wanyama kilichojazwa hewa kwa mdomo. Mipira hii ilipasuka kwa urahisi na hivyo ikabidi kuundwa kwa ngozi nchini Uingereza katika karne ya 18 na 19. Mnamo mwaka 1872 chama cha soka cha Uingereza kiliweka miongozo ya kwanza kuhusu muundo wa mpira kikisema kwamba mpira unapaswa kuwa na umbo la duara lenye ukubwa wa sentimita 68 na uzito wa kati ya gramu 396 na gramu 453 mwanzoni mwa mchezo. Uzito wa mpira wakati wa kuanza kwa mchezo ulikuwa muhimu kwani mipira ya awali ilikuwa ikifyonza maji. Mara nyingi uzito uliongezeka maradufu wakati wa mechi. Ilikuwa ni kawaida kwa mchezaji kupata majeraha baada ya kupiga mpira kwa kichwa. Umbo la mpira mara nyingi liliharibika kufikia mwishoni mwa mchezo. Wakati wa mashindano ya mwaka 1970, mipira ilipakwa polyurethane ili kuondoa ufyonzaji wa maji. Ni katika mwaka 1986 ambapo mpira wa kombe la dunia uliundwa kutokana na plastiki. Miundo inayofuata ya mpira wa kombe la dunia inaendelea kujumuisha maendeleo ya hivi punde ya kiteknolojia. Ila mpira wa kwanza ulipakwa rangi nyeusi na nyeupe ili uonekane kwa urahisi kwenye televisheni za kitambo zilizokuwa kwa rangi nyeupe na nyeusi. Maureen Medza, Mwanzo TV.